Hii ni Baraka 1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka 1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka 1 TV.
Kukimbia kwenda atabakia hapa, atabakia maltraitance ya ennemi, c'est-à-dire atabakia kwa esclave ya ennemi.
Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutana na viongozi wa wazalendo wa kila mkoa kisirisiri.
Ennemi nani? Rwandais. Na wakati sisi tulikamata
Kinshasa. Listi ya mawaziri wapya hatimaye yatangazwa asubuhi ya tarehe 29 mwezi wa 5 2024 baada ya kusubiriwa takriban miezi 6. Hii ni Baraka 1 TV. Dam, karibu sana kwenye matangazo yetu ya mchana wa leo ikiwa ni tarehe 29 za mwezi wa 5 2024, na taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kwa hisani ya Baraka 1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mtangazaji wako ni Rajab Kiza Kabonga. Tuanze na habari hizi za mawaziri wapya ambao wametangazwa na msemaji wa Ikulu ya Rais mapema leo tarehe 28 kuelekea kuweza kutoa listi mpya, na kati yao kuna wale ambao wamebaki na wengine pia wameweza kutenguliwa wakiwa ni wapya kabisa. Tuanze kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatimaye baada ya takriban miezi isiyopungua 6, hatimaye serikali mpya ambayo ina mawaziri wapya wameweza kutangazwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii ilikuwa ikisubiriwa kwa takriban muda mrefu licha ya baadhi ya nchi ambazo zilizofanya uchaguzi nyuma ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwa tayari wamekwisha kutangaza serikali zao na kuanza kuchapa kazi, lakini serikali ya DRC ilikuwa kidogo bado inasuasua na hatimaye serikali hiyo kuweza kutangazwa rasmi. Katika vitu ambavyo vimeweza kuleta tofauti kidogo ndani ya serikali hii ni kuchaguliwa kwa Constant Mutamba ambaye alikuwa ni mgombea katika kiti cha urais na hivyo kuweza kuachia nafasi yake kwa kusema kwamba yuko tayari kumuunga mkono Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bwana huyu Constant Mutamba aliweza kupewa nafasi ya kuwa waziri anayehusika na sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mabadiliko mengine ambayo yamefanyika katika uwaziri ni kwamba alikuwa waziri wa ulinzi Bwana Jean Pierre Bemba hatimaye alienguliwa nafasi hiyo na kupelekwa katika wizara ya uchukuzi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mabadiliko mengine ni alikuwa waziri wa elimu ya juu Bwana Muhindo Nzangi kutenguliwa na kupelekwa katika wizara ya maendeleo ya vijijini. Serikali hii ya Waziri Mkuu Judith Suminwa ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na watu wengi, na baada ya listi hii kuweza kutoka, kila mtu alikuwa na lake la kuzungumza, lakini inaonekana kwamba Wakongomani walio wengi wameweza kuridhishwa na listi hii ambayo imekuwa kwa mara ya kwanza wanawake mawaziri wakiwa na idadi kubwa tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali, kama jinsi anavyozungumza siku zote rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiwa anajaribu kutafuta uwiano kati ya wanawake na wanaume ndani ya serikali yake, iwe ni moja kati ya ahadi zake alizozitoa katika campaign alikuwa akifanya wakati wa uchaguzi ulivyokuwa unaandaliwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakumbana na misukosuko mingi ikiwemo ya vita, umaskini, njaa na ujinga vile vile. Tunategemea kwamba serikali hii inaweza ikapunguza baadhi ya matatizo ambayo yamekuwa ni sugu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuhitaji umakini wa hali ya juu na hawa ambao wamepewa nafasi hii kuweza kuitumikia taifa kuliko kujitumikia wao wenyewe. Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa katika wakati mgumu Wa kuweza kupanga serikali yake, ni nani anastahili nafasi hipi, baada ya presha iliyokuwa ikiwekwa dhidi yake toka mwanzo mpaka hapa ambako serikali hii hatimaye imeweza kutolewa. Katika baadhi ya majina ya watu ambao wameweza kupewa uwaziri ni kwanza makamu wa waziri wa kwanza anayehusika na masuala ya ulinzi ni Bwana Jacquemain Shabani ambaye amechukua nafasi ya Jean Pierre Bemba. Waziri wa uchukuzi amekuwa ni Jean Pierre Bemba. Waziri wa ulinzi amekuwa ni Guy Mwadiamvita. Waziri wa uchumi amekuwa ni Daniel Mukoko Samba. Waziri wa masuala ya wananchi amekuwa ni Jean Pierre Lihau, huyu amebaki pale pale. Waziri wa mipango Guylain Nyembo, na waziri anayehusika na kilimo Gregoire Mutombo, waziri wa mambo ya nje Therese Wagner, waziri wa elimu ya kitaifa Raïssa Malu, waziri wa mazingira amebaki pale pale dada Eve Bazaiba, waziri wa miundombinu amebaki pale pale Alexis Gisaro, huyu akiwa ni mchaguliwa wa jiji na tarafa la Uvira. Hii ni Baraka 1 TV. Kinshasa. Wazalendo wamekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hii inakujia kutoka Baraka 1 TV. Ni baada ya kiongozi wa CNPSC kutoka katika tarafa la Fizi. Kikundi hichi cha wazalendo ambao ni wapambanaji katika maeneo ya Kivu ya Kusini ndani ya tarafa la Fizi, msemaji wao, kiongozi wao mkuu Bwana Amuli Yakutumba aliweza kufanya video ambayo alikuwa akiongea na maaskari wake na kuwaonyesha ni jinsi gani walivyokuwa jijini Kinshasa kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni mipango ipi ambayo rais aliweza kuwaambia, na wao pia walikuwa na maoni gani na mtazamo gani kwa ziara hiyo ambayo wameweza kuifanya kukutana kisirisiri na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itafahamika tu kwamba wazalendo wengi sasa hivi wamekuwa katika nafasi nzuri tofauti na hapo awali, maana mwanzo walikuwa ni kama maadui wa taifa, lakini sasa hivi wameweza kupewa nafasi na bwana rais wa nchi na kuwafanya kuwa kama vile jeshi la akiba. Kwa maana hiyo, wana uhuru wote wa kutembea kokote na kuingia katika operesheni zote za kulinda amani na kuweza kusaidia wananchi kuishi katika mazingira ambayo ni salama yanayohitajika na dunia nzima. Bwana Amuli Yakutumba, kiongozi wa wazalendo wa maeneo ya Fizi, ameweza kuonyesha kwamba kama nchi hii iliweza kuwa pabaya ni kulingana na uongozi mbaya wa rais aliyopita Bwana Joseph Kabila, na kama makundi hayo yote yaliweza kuwa na uhasama na kuchukiana na raia ni kwa sababu Rais Kabila pamoja na uongozi wake ndio walikuwa wanasuka njama hizo za kufanya raia waweze kuchukiana na wazalendo na kuwaona kwamba wazalendo sio watu wazuri, ni wezi, wakorofi, wabakaji, wauaji na pia wapora mali za nchi, kitu ambacho yeye anasema kwamba kilikuwa sio sahihi, bali ilikuwa ni kuvuruga wananchi pamoja na watetezi wao ambao ni wazalendo kwa sasa hivi wanaopambana chini juu ili kuweza kurejesha amani kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako amani imekuwa ni ngumu kupatikana. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwatetea wazalendo na aliweza kusimama kidete kuonyesha uwezo na umuhimu wa wazalendo na nafasi yao katika jamii na ni vipi wanaweza kufanya kazi ili kuweza kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tofauti na muonekano na mwongozo wa watawala wengine ambao walikuwa wamepita hapo awali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakumbana na matatizo mengi ya ukosefu wa usalama. Na kitu kingine kikubwa ambacho Bwana Amuli Yakutumba aliweza kukizungumza ni kwamba sasa hivi Makanika ni tayari mmoja kati ya watu ambao wanaungana na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda. Hayo aliyazungumza katika mkutano alipokuwa akiwahutubia wanajeshi wake katika milima ya Haut Plateau na Moyen Plateau kutoka maeneo ya Uvira, Fizi na Mwenga. Hii ni Baraka 1 TV.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, na kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV.
Na sisi vile matranslocateur tuseme tutakuwa tumika pamoja naye bega kwa bega na
Mimi ndio Rajab Kiza Kabonga.